Mkoa wa Mwanza ni moja ya mikoa ambayo inapata mvua chini ya wastani milimita 75 kwa mwaka, ambayo inafaa kwa kilimo cha mahindi, hali inayosababisha uhaba wa chakula wa kaya kutokana na mabadiliko ya tabia nchi.
Sisi katika kanda ya Ziwa tunapokea mvua ambazo hazina uhakika.
Geligoli Majengela Shigela, mtaalamu wa kilimo na mifugo mstaafu, amesema uhaba wa chakula unatokana na wakulima wengi kutegemea kilimo cha mahindi ambacho kwa baadhi ya ukanda ustawi wake hauna tija kutokana na mabadiliko ya tabia nchi.
Hatujaweza kufanikiwa kuvuna vizuri mahindi. Tunavuna tu kwa asilimia ndogo ambayo haiwezi kukidhi mahitaji ya kaya zetu. Kwa hiyo kaya zinaishi katika hali ya njaa.
Kilimo cha kurithi na mazoea miongoni mwa jamii bado ni kikwazo kwa wakulima kujikita na kilimo chenye tija ili kujikwamua na balaa la njaa kila mwaka katika baadhi ya familia.
Tuanze kulima mazao haya yanayostahimili ukame ili kaya zetu zipate chakula. Tukiwa na chakula, nimesema tutakuwa na furaha, watoto wetu watasoma shule.
Ushirika wa kuweka na kukopa Ufumwa SACCOS ulioko kata ya Kirumba manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza, kutokana na changamoto hizo unaanzisha shamba darasa kwa kulima mtama, huku wito ukitolewa kwa wakulima kulima kilimo cha mawele, mtama na viazi vitamu, mazao yanastahimili ukame ili kuwawezesha kuondokana balaa la njaa.
Mara ya kwanza nililima mahindi lakini sikufanikiwa kuvuna. Mara ya pili tena nimerudia tena, nimeamua sasa, kuna jirani yangu hapa jirani.
Na zao la mtama ambalo linaweza likastahili kwa ajili ya chakula.
Benjamin Kija ni mmoja wa wajumbe wa bodi wa ushirika wa kuweka na kukopa Ufumwa. Amesema kuwa lengo la ushirika ni kuweka njia mbadala ya kuwasaidia wanachama wao katika kujikwamua na umaskini wa kipato na uhaba wa chakula kwa kuwa na kilimo chenye tija.
Kufanya shughuli zao vizuri zaidi, kupata faida kubwa zaidi, kuondoa umaskini ambao umekithiri hapa nchini na vile vile kupata soko zuri ya mazao yao.
Baadhi ya wakulima waliofikiwa na elimu ya kilimo cha mtama cha muda mfupi wameelezea umuhimu wa kilimo cha mtama na mahindi, huku wakibainisha jinsi wanavyoshindwa kuvuna zao la mahindi kutokana na uhaba wa mvua na changamoto ya wadudu waharibifu.
Mahindi tunapoyalima wadudu yanashambuliwa, lakini mtama wenyewe haushambuliwi.
Jaribu kulima mahindi, kwa kweli mahindi yametusumbua kwa sababu yanatakiwa yakiota yaweke dawa. Sasa dawa yenyewe na yenyewe ni gharama, inatusumbua.
Kilimo cha mtama inaonekana kinakuwa ni bora zaidi na kimetusaidia kutupa picha kwa wakazi wa maeneo haya, nao wamefurahia.
Wananchi wa kitongoji cha Igugumuli na kijiji cha Mwasonge wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza wameanza kunufaika na kilimo cha mtama kinachostahimili ukame kwa kuwawezeshwa na ushirika wa Ufumwa kwa kupatiwa elimu ili kuwawezesha kujikwamua na uhaba wa chakula. Mtazamaji, ni kikundi cha kina mama wa kitongoji cha Igugumuli kijiji cha Mwasonge kata Ideteme wilayani Misungwi mkoani Mwanza wakifurahia kupata elimu ya kilimo cha zao la mtama kinachostahimili ukame kutoka kwa uongozi wa ushirika wa Ufumwa wenye makao yake makuu katika kata ya Kirumba manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza. Wilson Elisha, Misungwi, Mwanza.